Mchungaji Bartholomew Oris ni mchungaji wa kanisa Baptist la Southern Heaven nchini South Africa. Anafahamika kwa jina maarufu sana mchungaji anayepaa au Flying Pastor. Jina hili lilikuja baada ya video clip iliyokuwa imesambaa katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha akiwa anapaa wakati akifundisha somo la ujio wa Yesu katika kanisa lake. Tumezoea kuyaona matukio mengi ya miujiza katika televisheni za wahubiri mbalimbali, lakini video hii iliyokuwa ikimwonyesha akipaa ilitazamwa na watu wengi zaidi ya milioni 1 katika mtandao wa YouTube na mitandao mingine ya kijamii ikiwa Facebook pamoja na Twitter. Ikiwa ni mwaka 2018 ndipo ambapo tukio hilo liliweza kutokea. Lakini baada ya kiki hiyo alihojiwa na chombo cha habari cha Inside Edition, na haya ndio yalikuwa majibu yake ya siri nzito ya tukio zima lililompa umaarufu sana kwa kipindi hicho. Mchungaji Bartholomew Oris alieleza kuwa ulikuwa ni mpango uliosukwa vyema na ilikuwa ni siri ya watu wachache sana, na kwa kuwa mpango huo ulikuwa ukihatarisha uhai wake, basi waliandaliwa watu ambao wangeliweza kuendesha vifaa hivyo vilivyokuwa vikitumika kumtembeza angani. Hivyo walilazimika kupelekwa baadhi ya watu kusoma juu ya namna ya kumpaisha mchungaji wao. Anaweza kuwa tukio hilo la kumpaisha huku akiwa anahubiri neno lilikuwa si jepesi kwa upande wake, kwani wakati wote alikiwa angani alikuwa akiogopa sana. Hali hiyo ilidhihirika pindi ambapo kifaa chake alichokuwa akitumia kumpaisha kilipokuwa kimesimama ili kumposition na kuweza kumtua katika sehemu ya madhabahu. Basi akajikuta tu akikwama kuzungumza neno la Mungu kwa dakika kadhaa mpaka kifaa kilipokuwa kimetua. Wakati wa tukio la kusimama kwa kifaa hicho, waumini wake walikuwa wakicheka sana, wakidhani kuwa alikuwa akifanya comedy, jambo ambalo halikuwa sawa kabisa, kwani baada ya mchungaji huyo kutua hakuonesha kabisa kuwa alikuwa akichekesha, lakini alionekana kuwa akiwa amekaza sura na kuendelea na somo la ujio wa Yesu. Umaarufu wa mchungaji ukawa mkubwa sana na kiki yake ya kupaa angani. Je, unadhani kiki hii kwa mtumishi wa Mungu ilileta taswira gani kwako, mdau wangu wa nguvu? Ha? Hebu niambie na udrop comment yako katika sehemu ya comment hapo katika channel yetu ya Busokelo TV juu ya wewe mtazamo wako kwa watumishi kufanya baadhi ya mambo kama hayo hapo. Wewe je, unatazama vipi? Lakini pia utatueleza unadhani mbinu hii pia au kiki hii kwa wewe ulitazama vipi? Lakini jitahidi kuwa discipline katika kucomment. Tukusii tu kudrop comment zako, lakini pia kusubscribe channel yetu ya YouTube.